Safi! Kina mama safi! Vijana safi! Kiti, ndugu mgeni rasmi, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha siku ya leo kukusanyika hapa kwa pamoja katika kampeni yetu hii ya mwisho kwa ajili ya maandalizi ya siku kubwa ya kesho kutwa. Ndugu zangu wana Makole, mara ya kwanza tumefungua kampeni zetu pale katika ofisi ya CCM. Niliongea, waliokuwepo wamenisikiliza. Sina maneno mengi sana ya kuongea. Kikubwa nawaahidi ndugu zangu wana Makole, mkinichagua nikawa diwani wenu wa kata ya Makole, nitafanya mambo yafuatayo. Kwanza, nitahakikisha miundombinu ya Makole inakuwa sawasawa, ikiwemo barabara, maji taka, maji safi na miundombinu mingine. Cha pili, nitahakikisha kero ya maji ya mvua nafuatilia kwa ukaribu nikishirikiana na mbunge wetu Anton Peter Mavunde, na imani kero hizo zitakwisha. Pia ndugu zangu wana Makole, nitakuwa mstari wa mbele vijana, kina mama, walemavu kuhakikisha ule mkopo wa 10% na usimamia kikamilifu, 4% kwa ajili ya vijana, 4% kina mama na 2% walemavu. Nafanyia kazi na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha ndugu zangu wa Makole mambo haya yote yanatatuliwa na kila kitu kinakuwa safi. Makole tunasonga mbele. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Makole, nipeni imani yenu, nikopesheni imani yenu niweze kuwatumikia, kwani Makole mimi naielewa vizuri. Nimezaliwa Makole, nimekulia Makole, nimekaa Makole, nimeoa Makole. Huyo mjinga mjinga mmoja ambaye anakuja hapa anasema kwamba mimi sikai Makole, ndio mgeni. Kwanza mimi simjui hata yeye ni nani, lakini hapa uliza watu wa hapa wote wananielewa mimi ni nani. Ndugu zangu wana Makole, nipeni imani niwe mtumishi wenu. Vijana, nipeni imani niweze kuwatumikia. Nitakuwa mtumishi bora, mtanituma nitatekeleza, nitakuwa kiongozi wenu, tutashirikiana kwa mambo mbalimbali. Ndugu zangu, tarehe 28 tuwape majibu hao wapinzani, waambie kwamba chaguo Omari Haji. CCM oye! Tarehe 28 ndugu zangu, tumpe kura za Joseph Magufuli kwa sababu ameiheshimisha Dodoma, ameifanya Dodoma kuwa makao makuu, ametufanya wakazi wa Dodoma kuwa ni wenye kipato, hali nzuri, amefanya wenye nyumba wa Makole, kodi zimepanda, maisha yamekuwa mbele. Kwa hiyo tutakuwa watu wa ajabu tusipompa kura za ndio Makole. Na muombea kura Anton Peter Mavunde awe mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini ili aweze kututumikia. Na nichagua mimi nitashirikiana naye bega kwa bega kuweza kuhakikisha wana Makole kila kitu chetu kinakuwa vizuri. Ndugu zangu wana Makole, tusichanganye changanye, tusichanganye kabisa, kwa sababu wakati mwingine nzuri, sawa? Tuchague Chama cha Mapinduzi, tukipe kura Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi pekee ndio kinaweza kuleta maendeleo. CCM oye! Nawaambia ndugu zangu wana Makole, muda ni mchache, tunazingatia kanuni, muda wa serikali kwa ajili ya kampeni unakaribia kuisha. Na waahidi kurudi tena hapa baada ya uchaguzi Keki yetu tuimege, tule pamoja, tusherekee pamoja. Tarehe 28 kila mmoja wetu asisahau kuongozana na wenzake 10. Nataka tuwape adhabu wapinzani, mnipe kura za kishindo. Nategemea kupata kura za kishindo kwenu. CCM oye!
Miezi miwili sasa tunakwenda kuhitimisha kampeni zetu. Ni ushahidi tosha kwamba kazi ya siasa Makole imefanyika, ninyi ni mashahidi. Ndugu zangu, nimelazimika kumsimamisha Omar Haji ili mumuone na tuwe kiapo naye kwa ajili ya kufanya maamuzi tarehe 28 Oktoba mwaka 2020. Mwenyezi Mungu amesema katika vitabu vya dini, ukisoma Qurani, ukisoma Biblia, vyote vimeandika. Naomba nitaje kitabu mojawapo kwa nini Mungu alisema. Mwenyezi Mungu amesema katika Qurani, kullu maradhi dawau, kila ugonjwa na dawa yake. Ndugu zangu wana CCM wa Makole, kutokujua maendeleo yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi ni ugonjwa. Ndugu zangu Makole, ninyi ni mashahidi. Miaka 20 iliyopita Makole ya leo sio ya miaka 20 iliyopita. Naomba niwaambie wote wananchi wote wa Makole, tukifanya makosa tarehe 28 hakika tutakuja kujuta maisha yetu yote ya miaka 5. Tuna watu watatu wanagombea Makole, lakini mtu pekee tunayemhitaji kati ya watu watatu ni Omar Haji. Naomba niwaulize swali, wangapi wanasema tarehe 28 watamchagua Omar Haji? Mikono juu. Mheshimiwa Omari, hii ni agano la Mungu. Wananchi hawa wana kiu ya maendeleo ya makata ya Makole. Lakini niwaulize tena, wangapi wanasema tarehe 28 wanachagua mbunge Anthony Peter Mavunde? Mikono juu. Mwisho kabisa, wangapi wanasema baba lao Magufuli? Mikono juu. Najua sana wananchi wa Makole, kila wananchi wa Makole, Mheshimiwa Omari, wanahitaji kusikia sauti yako. Sisi ni wapambe tu tunazungumza, lakini mwisho wa siku wewe ndio utakayewatumikia wananchi wa Makole. Naomba nikupe takriban dakika 5 uweze kuzungumza machache nini nawaahidi kwenda kufunga kampeni. Asante sana.